Yes, bwana, ukizungumzia makundi makubwa ya mziki wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania, basi moja kwa moja utataja makundi makubwa manne ya mziki huu wa Bongo Flava. La kwanza kabisa ni WCB ama Wasafi Classic Baby chini ya kiongozi wao ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Lakini la pili, moja kwa moja tutazungumzia kundi la Kings Music ambalo lipo chini ya kiongozi wao ambaye ni King Kiba ama Ali Kiba. Lakini kundi la tatu, moja kwa moja utosahau kuzungumzia kundi lile la Next Level Music chini ya kiongozi wao ambaye ni Rayvanny. Lakini kundi la mwisho na la nne, basi moja kwa moja utosahau kuzungumzia kundi la Konde Gang Music Worldwide chini ya kiongozi wao ambaye ni Rajabu Mkahali ama Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, hayo ni makundi makubwa manne ya mziki huu wa Bongo Flava ambayo yanafanya vizuri kwelikweli katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, nimekutajia makundi makubwa manne, lakini haya makundi makubwa manne yote yana uhasama isipokuwa tu ni makundi mawili tu ambayo hayana uhasama, yani WCB na kundi la Next Level Music. Ehe, nafahamu kwamba haya ni makundi ambayo yanafanya vizuri kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava, lakini pia vile inajisaidia kupush game hili la mziki wa Bongo Flava kufika hapo ilipofika, lakini pia vile kufika hatua kubwa katika level zile za kimataifa katika swala hili la entertainment ama burudani katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, sasa siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli ambayo imetufikia hapa studio mapema kabisa, na hii ni studio ambayo moja kwa moja tumeipokea taarifa hii, lakini pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba hii ni taarifa ambayo imekaa vizuri katika makundi ya WCB, lakini pia vile vile katika makundi mengine imekuwa kama watu wamekuwa wakidhihaki kuhusu taarifa hii ambayo imetoka hivi punde katika mitandao ya kijamii. Bwana, nikwambie tu kwamba tunafahamu kwamba Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz ndiye mwasisi wa kundi la WCB, lakini pia vile vile ndiye baba wa vijana wengi wa mziki huu wa Bongo Flava. Napozungumzia baba wa mziki wa huu wa Bongo Flava katika vijana, inamaanisha kwamba amesaidia vijana wengi katika game hili la mziki wa Bongo Flava kufika hapo alipofika, lakini pia vile vile kutoa mchango mkubwa katika game hili la mziki huu wa Bongo Flava. Amemsaidia Harmonize, amemsaidia Rayvanny, Zuchu, Mbosso na wengine kibao ambao nitaacha kuwataja hapa, lakini wewe kama wewe utakuwa unawafahamu katika taswira yako, lakini pia vile katika akili yako tu ya kibinadamu. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba katika kundi la WCB mtu mzima Nasibu Abduli kipindi hicho alimsahini msanii wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ni Harmonize ama Konde Boy Bakhresa. Lakini nafahamu kwamba baada ya hapo mambo akaenda ndivyo sivyo, wakaja wakatafakiana wakagombana, lakini pia vile vile mtu mzima Harmonize akaanzisha lebo yake ambayo ikaitwa Konde Gang. Nafahamu kwamba mambo yalikuwa ni mengi mengi na vitu vilikuwa ni vingi vingi baada ya tu ya Harmonize kutoka katika lebo hili ya WCB. Tunafahamu kwamba mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, mara uchawi, mara na vitu ambavyo Nasibu Abdul alikuwa akifanyia Harmonize ambavyo vilikuwa havipendezi jamii na yeye mwenyewe Harmonize, na yeye mwenyewe Harmonize alizungumzia swala hilo kiundani zaidi kuhusu swala la yeye kutoka katika lebo hile ya WCB. Sasa leo tunafahamu kwamba pia vile vile Rayvanny wiki mbili nyuma amejiondoka katika record label ile ya WCB na ameenda kusimamia record label yake mwenyewe kabisa ambayo ni Next Level Music. Ehe, sasa hivi hapa msanii mkubwa ambaye amebaki katika record label ile ya WCB ukimtoa Diamondplatnumz moja kwa moja basi nafasi ya kwanza atashika mwanadada yule ambaye ni Zuhura Hassani ama Zuchu, mtoto wa malkia wa michambo ya taarabu, namzungumzia Bi Khadija Omar Kopa. Ehe, Zuchu ndiyo mwanadada ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika record label ile ya WCB. Sasa Kumekuwa na watu wakiuliza maswali tofauti tofauti kuhusu record label hile ya WCB na ni kwa nini wanamuziki wengi wamekuwa wakijitoa, lakini pia vile vile ni kwa nini baadhi ya wasanii wakijitoa katika record label hili ya WCB wamekuwa wakionyesha chuki za wazi wazi moja kwa moja kwa Nasibu Abduli, ingawa wamekuwa wakiwasaidia vijana hao kufikia ndoto zao, lakini pia vile kufikia malengo yao kimuziki katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa tunawazi kabisa kwamba watu wamekuwa ni wengi kweli kweli wakitaka kujua ni kwa nini inakuwa hivyo na ni kwa nini Diamondplatnumz anawatoza hela nyingi vijana hao pindi tu wanapoamua kujitoa katika record label ile ya WCB. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize alitoka na akalipa takriban milioni 600, lakini pia vile Rayvanny wiki hizo mbili tatu nyuma alitoka katika record label hii ya WCB lakini akalipa takriban milioni 800. Lakini pia vile watu wamekuwa wakitaka kujua, je, kwa upande wa Zuchu ama Zuhura Hassan, kuna dada ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika record label hili ya WCB, akitaka kutoka atalipa shilingi ngapi katika record label ile ya WCB? Sasa hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na ni swali ambalo limeleta kizungumkuti katika mitandao ya kijamii, na moja kwa moja mtu mzima Nasibu Abduli hakutaka kupindisha maneno, akaamua aonyeshe swala ambalo limenyoka kabisa na nini ama ni shilingi ngapi mwanadada huyu ambaye Zuchu akitaka kutoka katika record label ya WCB atalipa ili mradi tu aweze kuwa huru kabisa na aweze kufanya mambo yake kama Harmonize, Rayvanny na watu wengine. Bwana, nikwambie tu Diamond alizungumziwa swala hilo, lakini pia vile vile alitoa majibu na majibu hayo aliweza kuandika katika comment section kama unaweza kuona katika picha hiyo ambayo nimekuwekea hapo. Ukiangalia katika picha ya juu kabisa ni caption ambayo Diamondplatnumz amekuwa akimjibu jamaa mmoja ambaye anaitwa Kwisa_AZZ. Ni baada tu ya watu kumtaka Diamondplatnumz aweze kuelezea ni shilingi ngapi ambazo Zuchu atagharamia ili mradi tu aweze kutoka katika record label ile ya WCB. Jamaa aliuliza swali, lakini pia vile Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz alimjibu live kabisa na kumwambia kwamba Kwisa_AZZ, aha, huyu si chini ya bilioni 10, si unaona manamba yake huko mjini YouTube baba. Hilo ni jibu ambalo moja kwa moja ameandika Diamondplatnumz kwenda kwa Kwisa_AZZ ambaye alitaka kujua ni shilingi ngapi kama mwanadada Zuchu ama Zuhura Hassan akiamua kujitoa katika record label ile ya WCB. Bwana Zuchu akitaka kujitoa katika record label ile ya WCB, basi ajipange na kuwa na takribani pesa za Kitanzania bilioni 10. Hii ni bilioni 10 za Kitanzania. Bwana, dondosha comment yako tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili.